Kwa majina ninaitwa Simon Wandwe. Simon Wandwe ni mshiriki wa kanisa la Kurutiange, mtaa wa Kehancha, substation ya Kehancha na station ya Nyabikae na field ya Senef ambayo ni Southeast Nyanza Field. Kwa kanisa mimi ni kiongozi wa Pathfinder, Ambassadors na ni kiongozi wa vijana. Na katika mtaa nimesimamia vijana kwa ujumla. Na tunapoingia katika hili kambi letu ambalo ni kambi la Kurutiange, sisi kama vijana kwa ile shughuli ambayo tulifanya na tukashughulikia makambi yakawa vizuri, na mnapoona katika hili kambi vijana wamejitahidi sana ili kambi letu la Kurutiange liwe bora zaidi katika mtaa na pia katika field yetu ya Southeast Nyanza Field. Tunapoona katika ukumbi huu ambao ni uwanja wa Kurutiange, vijana ni wengi na ambao wako na uniform, ambao ni ambassadors wana uniform yao, na Pathfinder wana uniform yao, na Adventurers wana uniform yao. Na pia ningependa kuambia vijana wenzangu ya kwamba katika Kristo ni vyema sana na tunakaa katika Kristo kwa njia ambayo inafaa sana. Tumtegemee Yesu Kristo awe ni kiongozi wa maisha yetu, kuanzia katika makambi haya na pia tunapongoja katika makambi ambayo yanakuja ambayo ni ya 2026, tuwe tumejitayarisha vilivyo zaidi na zaidi ambavyo tumefanya katika kambi hili.
Bwana Yesu asifiwe. Tupange laini hapa, laini nzuri, laini nzuri, tupange hapa laini nzuri wapendwa, tukianza na height zetu, tukianza wengine tuanzie chini hapa, tuanzie hapa hivi, tushuke hapa chini.
Asanteni kwa ushirikiano wenu wote katika kambi hili.
Naomba mnisaidie kuwapanga mashemasi wetu, mashemasi wetu.
Asanteni. Karibu tena.
Kwa majina ninaitwa mchungaji na daktari mstaafu Jackson Meremo. Nimekuja katika kambi hii ya Kurutiange nikimshukuru Mungu kwa ajili ya kambi hili la mwaka ya 2025 ambalo nimekuta neno kuu linasema nitakwenda kwa kumtumikia Bwana na mali yangu, mimi na mali yangu. Mada ambayo imetumiwa na idara zote na vitengo vyote vilivyokuwa vikihudumu katika makambi haya, mada ambayo ninaona kwamba ilichaguliwa kwa ustadi mkubwa na ina mguso mkubwa wa kiroho kwa watu wa Mungu, si hapa Kurutiange tu, na yeyote, hata msikilizaji popote pale atakaposikia lazima ajihoji kwamba wito wake wa kuwa mtumishi au Mkristo katika shamba la Bwana anahitaji kumtumikia Mungu kwa mali yake. Na Mungu anapotuita, kwa sababu nchi na vyote vijazavyo ni mali yake, anajaribu kutupima utii wetu na upendo wetu kwake, kwa sababu tunaitwa tumtumikie. Basi katika makambi haya napenda kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya watu wa hapa, mchungaji wa mtaa huu Pastor Matiko, pamoja na wazee wa kanisa, pamoja na timu nzima ambayo walipanga na kuandaa makambi haya ambayo yamefana, na leo tunafikia kilele chake. Katikati ya juma tumejifunza mada mbalimbali. Mimi nilifanikiwa kusimamia idara na pia nilifanikiwa kusimamia somo la sauti ya unabii. Roho ya unabii ni somo ambalo ni ushuhuda wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Ushuhuda wa kanisa la Sabato ulimwenguni unatambulishwa kwa roho ya unabii, na katika Ufunuo ule 19 na mstari ule wa 10 inajitambulisha pale, na huo ndio upekee wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa sababu tumepewa jukumu kuwasimama na kuutangazia ulimwengu na kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake. Basi somo hilo lilikuwa nyeti na litufundisha jinsi kanisa hili litakuwa na lilianza tangu Edeni na limesafiri kwa muda mrefu katika vipindi mbalimbali, kuanzia wakati wa mitume, kuanzia wakati wa manabii, wakati wa Kristo na wakati wa mitume, na hata sasa kuna kanisa la masalio, lakini alama yake na ushuhuda wake ni wale wazishikao amri za Mungu pamoja na ushuhuda wa Yesu. Na amri za Mungu ni pamoja na Sabato. Yesu mwenyewe amesema katika Yohana 14 mstari wa 15 kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu pamoja na Sabato. Tumekuta kwamba katika roho ya unabii somo kuu ni kujua pambano kuu kati ya Kristo na Shetani. Kiini cha pambano hili ni nani aabudiwe. Shetani anataka aabudiwe, lakini mtu yeyote mwenye akili timamu na ambaye anajitambua kwamba aliumbwa kwa mfano wa Mungu na Kristo pia ni mkombozi wake na ameitwa kumtumikia, anatakiwa kuishi kwa heshimu Mungu, amri zake ikiwemo pamoja na Sabato. Ndugu zetu Waislamu, katika Korani aya ya pili na sura ya pili na aya ya 65 inasema wale ambao wanaivunja Sabato ambayo ni siku ya mapumziko na ni siku ya Jumamosi, hao ni manyani wadhalilifu. Kwa hiyo wale ambao wamepitia mafundisho haya wanatakiwa kujifunza na kumtambua Mungu kwamba ndiye muumbaji na ndiye anastahili kuabudiwa. Nilipata fursa pia kusimamia idara mbalimbali kama vile ya uongozi, ya wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa ni viongozi wanaochaguliwa na katika kanisa hili kwa utaratibu wa kidemokrasia na wanapaswa kuyatii majukumu yao. Neno wanalopaswa kulifanya katika idara zote ni kujua wajibu wao na kuwa waaminifu, kwa sababu siri zote za ukombozi wa mwanadamu zimewekwa kwa hawa viongozi. Wanatakiwa wawe viongozi waadilifu na waaminifu. Hali kadhalika mashemasi, na wawe watu ambao ni washika dau, ni washirika katika mpango wa uokovu katika shamba la Bwana. Hivyo wanatakiwa kuwa waaminifu na wanatakiwa kuwapenda wale wanaowahudumia na kuwajali na kuwasogea karibu, kuwavuta kwa Yesu, wawaonyeshe njia ya msalaba. Nilikuwa pia na idara ya shule ya Sabato, idara ya elimu, idara mbalimbali kama idara ya afya. Mungu anatuita tuwe na afya njema, kwa sababu wale ambao afya zimedorora hawawezi wakauchukua ujumbe na kuupeleka kwa mataifa yote. Nipende pia kusema ni shukrani niliyokuwa nayo kuwa pamoja na president wa conference ambaye ni kijana wangu mpendwa tuliofanya kazi nao kabla sijastaafu. Ninashukuru ninapoona kwamba wamekiendeleza kijiti, wameshika hii kijiti cha ujumbe katika South East Nyanza Field kinaenda mbele. Nimependezwa na maendeleo makubwa na mazuri. Hata kibweta cha hapa Kurutiange ni sehemu ya maendeleo makubwa ambayo viongozi hawa vijana ambao wameshikilia ofisi na wale Mungu anaowatumia kwa unyenyekevu kuiongoza, ninaamini na kuwaombea matumaini makubwa. Ombi langu na kuwaomba wasikilizaji na watazamaji ni kumchagua Kristo awe rafiki yako na mwokozi wako. Maisha ya ulimwengu huu ni ya muda mfupi na yanapita, lakini ukiwa chini ya Kristo, kiongozi wetu mchungaji mwenyekiti wa Field amesema katika Kristo kuna wingu. Wote tulio jangwani, kwa sababu sisi tumo jangwani, kuna wingu linalotufunika wakati wa jua, kuna wingu linalotufunika wakati wa kiangazi, na pia wakati wa usiku kuna nguzo ya moto inayotumulikia. Tunajua tunakokwenda. Neno la Mungu ndiyo taa. Ninawaalika wote kumpenda Kristo na kujitoa kumtumikia kwa mali zetu zote. Naamini wale waliosikia na wale walio na hamu waendelee kuomba. Na nasema tuwaombee wale waliojitoa kubatizwa na wanaokuwa wamechagua kubatizwa, wao wamefanya uchaguzi mwema, lakini wametangaza vita na yule muovu, hivyo hawana budi kutembea kulingana na imani, na kwa maombi naamini Mungu atawashikilia na hatimaye tupate kundi kubwa la kumlaki Bwana wetu Yesu anapokuja mawinguni. Karibuni na asanteni.
Bwana asifiwe. Ndugu mpendwa, anaitwa Fred Matinde, mchungaji wa kanisa la Nyabikae, mtaa wa Nyabikae. Umebeba makanisa mawili na Sabbath schools mbili. Namshukuru Mungu kuhusika katika kambi hili la Kurutiange, kambi ambalo limekuwa la baraka sana kwetu, limetubariki. Nimefanikiwa kuwa mgeni wa pili baada ya mchungaji Paul Girimbe ambaye ni president wa South East Nyanza Field. Tumepata uzoefu mzuri sana pamoja na mchungaji kwenye kambi hili. Tumebarikiwa kwa chakula, tumebarikiwa kwa vipindi vilivyo vizuri. Mungu amekuwa nasi katika mambo mengi na ufanisi mkubwa sana. Nipende kushukuru wana Kurutiange sana kwa mazuri ambao wametufanyia sisi kama wageni, wametuhifadhi sana. Tumelala vizuri, tumekula vizuri, tumenyeshwa vizuri. Hao watu wamekuwa wema sana kwetu. Nipende kutoa tu changamoto kidogo ambayo tumeiona. Tumegundua kwamba baada ya kutano la siku ya leo watu walikuwa wengi sana, ubatizo umekuwa mwingi sana, lakini kwa bahati mbaya kumepatikana na upungufu wa shamba. Ningependa kupozi changamoto kwa wana Kurutiange kwamba Mungu akitubariki tuongeze uwanja wa kanisa ili tuweze kuwepo na uwezo wa kuakomodate watu wengi katika kambi lijalo. Nilibarikiwa kuwa mgeni wa pili ambao nilifanya kipindi cha uwakili. Mungu akatubariki sana. Tulipita goli kwa kiwango kikubwa sana. Bwana apewe sifa.
Na tulibarikiwa sana, hata zaidi ya kupita goli, mambo yamekuwa mazuri. Nipende tu kushukuru kwamba kumekuwa na ufanisi mzuri. Yote haya tunamrudishia Bwana kwa masifa na utukufu. Jina la Mungu liwabariki sana popote mlipo. Mungu awainue, Mungu awape neema yake wana Kurutiange. Naombea neema ya Yesu, barikiwe kwa jina la Yesu. Amen.
Mimi ni mchungaji Paulo Girimbe wa jimbo la Kusini Mashariki mwa Nyanza katika kanisa la Kiadventista eneo la Kuria. Tuko hapa katika sherehe ya makambi, na hili ni kambi la Kurutiange. Unapoona hapa watu wengi, ni kambi la Kurutiange ambalo limeweza kumalizika kutamatika leo, tukiwa ni kambi ambalo limefaulu sana. Hii ni moja ya makambi madogo sana katika jimbo hili, lakini mambo ambayo wamefanya mambo ambayo ni makubwa. Wamefanya mambo ambayo yanaleta sifa kwa Mungu, utukufu kwa Mungu. Utapata kwamba kuna watu wengi ambao wamepeana maisha yao kwa Yesu, wamejitoa kwa sababu ya utumishi wa kazi ya Bwana, na pia kuna wale ambao wametoa maisha yao kwa sababu ya kubatizwa. Watu takriban 45 wametoa maisha yao, na ni furaha yetu kuona kwamba wote watabatizwa waweze kuingia katika kanisa la Kiadventista. Wito mkubwa ambao napenda ni utoe ni kwamba wachungaji wetu na wazee wetu wa makanisa wanapaswa waweze kuwatunza vizuri, wawalee vizuri, wawaelekeze vizuri kwa utukufu ambao ni wa Yesu Kristo. Furaha yetu pia ni kuona kwamba hata vijana wetu wadogo wamejitolea kwa sababu ya kumtumikia Bwana. Kwa hivyo kambi la mwaka huu ni kambi ambalo ni la baraka, ni kambi ambalo ni lenye kuleta furaha na tabasamu katika nyuso za washirika wengi. Bwana awabariki sana.
Huu mtaa hujamaliza makambi, bado anaendelea. Ukaribisho wako kwa watu ambao watahitaji kufika kwenye
Katika mtaa huu ni mtaa wa Kehancha, na kuanzia kesho tunaingia katika makambi ya Kehancha Central Church. Hili ni kambi kubwa sana katika eneo hili, na napenda nichukue nafasi hii kualika marafiki, majirani, watu wa madhehebu mengine kuweza kuja kwa sababu ya kushiriki katika kambi la Kehancha. Ninaelewa kwamba kama kambi la Kurutiange limefanya vizuri kiasi hiki, hata la Kehancha litafanya mambo ambayo ni makubwa kwa sababu ya kumshukuru Mungu, kwa sababu ya kulinua jina la Yesu. Na hata hapo ninajua kwamba kuna watu wengi ambao watatoa maisha yao kwa ajili ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mambo makuu ambayo ametutendea katika maisha yetu, na zaidi ya yote tunazidi kushuhudia baraka zake ndani ya maisha yetu, pale ambapo katika kambi hili ambalo lilianza tarehe 17 mpaka leo tarehe 23 tumekamilisha kwa kishindo kikubwa, pale ambapo mgeni wetu ambaye ni president wetu wa SNF South East Nyanza Field, ambaye alikuwa ni mgeni mkuu katika kambi hili, ametubariki sana kutufungulia mada kuu iliyokuwa inasema nitakwenda kumtumikia Bwana na mali zangu. Na zaidi ya yote katika kitabu kile cha Kutoka 10 fungu lake la 8 mpaka la 9 tumeona jinsi Mungu amemtumia kwa ajili ya kufunua mada hii, na zaidi ya yote ya kufunua mada hii tumeshuhudia uwepo wa Bwana. Leo hii roho 45 wanampokea Kristo kwa mwokozi wa maisha yao. Na zaidi ya yote pia ndani ya makambi haya tumeshuhudia baraka kubwa pale ambapo watu wamejitoa na mali zao, watu wamejitoa kwa kuja na kusapoti kambi hili katika matoleo yao. Hata goli la makambi ambalo walilopewa na field yetu ya South East Nyanza Field lilifika. Hilo ni jambo bora na shukrani kubwa tunamtolea Mungu kwa makuu ambayo anatutendea. Na zaidi ya yote tunalo kambi kubwa katika SNF hii nzima ambalo ni kambi la Kehancha Central ambalo linang'oa nanga leo jioni, tukiwa na mchungaji mkuu ambaye atatoka, anaitwa Pastor Baraka Butoke, anatoka katika nchi yetu ya Tanzania. Kesho atakuwa yupo katika mkutano huu ambao utaanza pale Kehancha Central. Wewe dada, wewe ndugu, wewe mzee, wewe mama, wewe mtoto, haufai ukose katika kambi hili. Tunakuomba sana ya kuwa ndani ya kambi hili tutashuhudia baraka kubwa pale ambapo Mtumishi wa Mungu atakuwa anashuhudia na kufunua mada hii katika kambi hili. Ni wewe tunayekualika ya kuwa usikose katika kambi hili la Kehancha Central ambalo litaanza kesho. Inafaa ndugu yangu uje kumtumikia Bwana na mali zako na vitu vyako, na zaidi ya yote ni baraka ya ajabu itaonekana katika kambi hili. Tunakualika, Mungu wa mbinguni atusaidie sana tushuhudie baraka hizi katika kambi hili. Mimi kama mchungaji ambaye ni Pastor Matiko Raphael, mchungaji wa mtaa huu wa Kehancha, Mungu wa mbinguni awabariki, na zaidi ya yote ya kuwabariki, msikose kambi ambalo linaanza kesho. Mungu atubariki sote na karibu katika kambi hili. Mungu atubariki.
Ule msimu tuliongoja kwa hamu sasa umewadia. Kanisa la Waadventista wa Sabato Kehancha Central Kenya linawakaribisha katika sikukuu za vibanda ama makambi yatakayoanza tarehe 22 mpaka 30 mwezi wa 8 mwaka 2025 katika viwanja vya kanisa la Kehancha Central. Fungu kuu linatoka kitabu cha Kutoka 10 mstari wa 8, wimbo nambari 107, sauti ni yake Bwana. Naam, Mchungaji Baraka Butoke kutoka Uingereza atakuwa mhudumu mkuu katika makambi haya pamoja na Mchungaji Absalom Oanda kutoka Kisii, Kenya, bila kusahau mwinjilisti Vitalis Beach kutoka Kenya. Oh, hatutawaacha watoto wetu, nao watahudumiwa na Mchungaji Nick John kutoka Tanzania, Dar es Salaam, bila kusahau Mchungaji Gerald Matiko, mchungaji wa mtaa wa Kehancha, atashirikiana barabara na wachungaji wote wageni. Oho, unakosaje hii sasa? Waimbaji wa Zion Minister kutoka Migori, Kenya, wazee wa Goliati watakuwepo.
Jitu refu mkono sita na sibili moja, Goliathi wa Gaza akatokea.
Bila kusahau The Preachers kutoka Mwanza, Tanzania, jiji la miamba, watakuwa karibu zaidi kukubariki kwa sauti za vinubi na kukusogeza karibu zaidi na msalaba wa Yesu Kristo.
Anakuja, anakuja, anakuja. Bwana ibada yake kukomesha yote.
Kehancha Central Church Choir, kwaya mwenyeji, nao watatubariki kwa njia ya uimbaji. Watoto wetu Kehancha Ministry Children Choir nao watatubariki. Hakika hii si ya kukosa. Karibu tubarikiwe kwa pamoja. Makambi haya yana moto semao, nitakwenda kumtumikia Bwana mimi kwa mali yangu. Karibu tujifunze kumtumikia Bwana kwa mali zetu. Matangazo haya yatarushwa mubashara kupitia Blessed Media TV. Timu nzima ya Blessed Media TV itakuwepo na nyote mnakaribishwa.
Jitayarishe kukutana na Baba juu tutakapofurahia siku zote, tutaimba tukisifu